Bwana, leo kwa mara ya kwanza kabisa nimeamini kwamba kweli Zari amempenda sana Shakib. Unajua baada tu ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kuachana mwaka 2018, Zari alikuwa amebadilisha wanaume wengi sana kuanzia 19 pale 2020, 21 alikuwa ametubadilishia zaidi ya wanaume watano na kuja na huyu anaachana naye, na kuna kipindi ilifikia Zari alifunga hadi ndoa, na ndoa hii ilikuwa ni ya siri. Alifunga mwaka 2019 pale 2020 na huyu mwanaume ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la King Bae, lakini kwa bahati mbaya wakaja kuachana. Lakini cha kushangaza zaidi, Zari na Shakib sasa hivi wanaelekea mwaka wa pili tangu waanzishe mahusiano, na ndoa yao ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 5. Ni jambo ambalo watu wengi sana wanashangazwa kwamba Shakib amempatia nini Zari, kwa sababu Zari kawaida yake ni kutodumu na mwanaume zaidi ya mwaka mmoja au miezi 6 na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema kwamba kitu ambacho Shakib amekipatia sana ni mtu ambaye anajishusha sana. Zari hatamani na hapendi kuwa na mwanaume ambaye anamuendesha, hivyo ni mara nyingi sana Zari ndio maana anakuwa anaachika na anaachana na wanaume zake mbalimbali ambao amedate nao. Sasa kuna hii hapa video, ni video mpya kabisa ambayo inamuonyesha Zari akiwa kitandani. Amini alikuwa amekaa kwenye kochi hapa, lakini kochi lake hapa nyuma ni rangi nyeusi. Of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana wa video mbalimbali za Zari the Boss Lady kupitia Instagram au Snapchat, utagundua kwamba nyumbani kwake pale hakuna kochi au sofa rangi nyeusi. Sasa watu wengi wanasema kwamba sasa hivi Zari amefikia hatua hadi kulala au kufikia geto la Shakib. Unajua watu wengi wanahisi labda pengine Shakib pale South Africa amepangiwa geto, kwa sababu sio kila siku ambazo Shakib anaruhusiwa kwenda pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ya watoto na vitu kama hivyo. Hivyo inaonekana kwamba Shakib amepanga geto. Sasa kuna hii hapa video ambayo inamuonesha Shakib akiwa na Zari wamelala kwenye kochi, na hii nyumba inaonekana ni nyumba ya kawaida sana, ndio maana watu wengi wamehisi labda pengine hapa ni nyumbani kwa Shakib. Sasa watu wanasema kweli hadi leo hii Zari amefikia hatua ya kulala kwenye geto la Shakib. Kweli ujue kabisa kwamba Zari amependa mazima. Na unajua Zari sasa hivi ni ana umri wa miaka kama 43 hivi 44, lakini mapenzi yake ni kama mtoto wa form 4 hivi au mtoto wa form 6, namna ambavyo anapenda, namna ambavyo anajua mahaba na vitu kama hivyo. Unajua kadri ambavyo mtu anazidi kuwa mkubwa zaidi, mahaba ya taratibu kabisa yanaanza kupungua, lakini kwa Zari ndo kwanza mahaba yake yanazidi. Unajua hili jambo lipo kwenye maisha ya kawaida. Unajua mtu akifika miaka 28 pale 31 mahaba yake yanaanza kupungua taratibu kabisa kutokana na maisha na vitu kama hivyo. Lakini Zari sasa hivi ana miaka 43, lakini mahaba yake ambayo anampatia Shakib ni kama mtoto mdogo kabisa wa chuo na vitu kama hivyo. Unajua vitu kama hivi kuna wengine anatukumbusha mbali zaidi. Basi hapo chini tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako, na wewe kama ni moja kati ya watu ambao wanafurahia mahusiano ya Zari the Boss Lady ya sasa hivi, namna ambavyo anaenjoy na anampatia mahaba mazuri kabisa Shakib, tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako na ushauri wako wote kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia zaidi zaidi tumpongeze Zari kwa mahaba yake ambayo anampatia Shakib, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye stress sana kipindi kile ambacho ameachika na Diamond Platnumz, na pengine watu wengi walihisi labda Zari aweze kupata mwanaume ambaye ataweza kudumu naye kwa muda mrefu, ataweza kukaa naye kwa muda mrefu, lakini hadi sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu kama sio miwili tangu Zari na Shakib waanzishe mahusiano. Hivyo Shakib ni mwanaume ambaye kiukweli kabisa watu wengi wanampongeza kwa sababu inaonekana anavumilia vitu vingi sana kwa Zari, lakini pia Zari ameamua kutulia sana na Shakib. Hivyo ni pongezi kwa Zari pamoja na Shakib. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.